Bila shaka hujambo na karibu sana katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Hapa ni Kigoma. Hapa ndipo katika uwanja wa nyumbani wa Mashujaa ambao wanaikaribisha Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wawili hawa wanakutana katika miongoni mwa michezo muhimu kwelikweli, wakati ambapo Yanga ametoka kupata ushindi dhidi ya Singida Black Stars, Mashujaa ametoka kupata ushindi dhidi ya Pamba katika uwanja wao wa nyumbani. Haujawahi kuwa mchezo mwepesi, bila shaka watu wote wanafahamu wawili hawa wanapokutana umekuwa ni miongoni mwa michezo yenye ushindani mkubwa kwelikweli. Na huu mchezo ndio ulitufanya tutoke Dar es Salaam yalipo makao makuu ya Bwigane TV kusafiri hadi kufika Kigoma kwa ajili ya kuletea taarifa, habari na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea ndani na nje ya uwanja huu, lakini pia hata kabla ya mchezo huu kwa maana ya press conference ambayo ilifanyika katika makao makuu ya NBC hapa Kigoma pia tukuletea. Lakini kwa hivi sasa ni tunakuletea hali ilivyo nje ya uwanja, namna ambavyo biashara zimesheheni, lakini pia ulinzi umeimarishwa kwelikweli, mashabiki wa timu zote mbili, lakini hata wale wa upande wa pili kwa maana wameonekana hapa mashabiki ambao wamevalia jezi ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, nao wamejitokeza kwa ajili ya kuja kushuhudia mtanange huu wa leo hapa. Leo ndipo ambapo kutakwenda kutoa maswali ya majibu ya watu wengi kwelikweli. Dakika 90 zitakwenda kuwa hakimu mzuri baina ya wawili hawa. Wanakutana katika miongoni mwa michezo ambapo Yanga anaongoza ligi, lakini Mashujaa pia yuko nafasi ya 8, tukishuhudia mwendelezo mzuri kwelikweli kwa upande wake. Lakini takwimu zinambeba Mashujaa anapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani, lakini pia takwimu zinambeba Yanga anapokuwa nje ya uwanja wake wa nyumbani, kwa maana nje ya Dar es Salaam. Biashara zimetamalaki na zimechukua nafasi kubwa kwelikweli hii leo, lakini pia kama ambavyo unapata kushuhudia watu wengi wamejitokeza na wengine wakiendelea kuna ni karibu sana. Hii ni Bwigane TV, tunaendelea kuhabarisha, kukujuza yale yote ambayo yamekuwa yakiendelea, kama ambavyo unapata kushuhudia mashabiki mbalimbali nao wakiwa ni sehemu ya wale ambao wamejitokeza kama ambavyo tayari tukisha kuonyesha hapo awali, lakini pia wengine wakiwa wanaendelea kujitokeza kwa ajili ya kujisajili kuwa wanachama halali wa timu ya wananchi. Tuandikie maoni yako hapo chini. Je, mtanange huu unaona ukiisha kuwa matokeo gani ndani ya dakika 90? Hii ni Bwigane TV, usiache kusubscribe, like na kucomment. Asante sana, endelea kusalia nasi.
Tayari. Zoezi linaendelea la kuuza na kununua tiketi za mchezo wa leo hapa mkoani Kigoma. Wanaendelea wazee wa mapigo na mwendo kuuza tiketi kuhakikisha kwamba wanapata kiingilio kabla ya kuhakikisha wanatafuta matokeo katika mchezo wa leo dhidi ya wananchi Young Africans. Vikundi mbalimbali vya mashabiki wa soka wakiwa hapa tayari kwa ajili ya burudani ya mchezo huo wa mpira wa miguu. Tuzungumze na ndugu zetu hapa ambao tayari wamekwisha kufika na jezi zao za wananchi Young Africans. Bana, vipi?
Salama kwema?
Kama kawaida, mambo mazuri.
Safi. Ah, fresh.
Geuke kwa hivi kidogo tuonekane. Unaitwa nani mwanangu?
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Michael Frederick.
Mikael, umetokea wapi Mikael?
Mimi nimetokea kijiji cha Katundu, wilaya ya Buhigwe.
Buhigwe.
Ndio.
Ni umbali kama unachukua masaa mangapi kufika?
Kutoka hapa mpaka Katundu nahisi kama masaa 5.
Masaa 5.
Ndio.
Kwa sasa hizi saa 5 maana umetoka asubuhi hivyo.
Asubuhi saa 1.
Saa 1 ushatoka, sasa umefika hapa.
Ndio.
Tiketi ushapata?
Bado kidogo.
Bado hujapata, lakini una uhakika utapata.
Vizuri tu.
Unaonaje mechi leo? Timu yako bwana leo inaingia vitani dhidi ya wazee wa mapigo na mwendo.
Yani mwonekano wa leo siwezi nikatabiri, lakini sasa wasiwasi sina.
Huwezi ukatabiri. Una wasiwasi nini? Sasa unashindwaje kutabiri?
Kwa sababu timu yangu kwanza naiamini.
Acha utani.
Vizuri tu.
Unaiamini kuliko maelezo.
Vizuri tu, vizuri tu.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo unaiamini unashindwaje sasa kutabiri hapa?
Yani kutabiri mpira uwezo ukatabiri mpira ni dakika 90.
Sawa sawa. Wazee wa mapigo na mwendo unawahofia?
Wale hamna.
Msije mkapigwa mkaenda, mkashangaa mmekuja na gusa achia mkapigwa nyie mkaenda.
Sawa. Lakini hamna, nafikiri timu yangu siwezi nikaihofia. Tafanya vizuri tu.
Timu yako huwezi kuihofia. Nani ambaye leo unatamani sana kumuona leo? Maana ni mara moja moja hizi kuziona.
Kwa leo mimi nahisi sana sana nategemea kumuona Clement Mzize.
Unataka kumuona nani? Clement Mzize.
Ndio.
Mzize hatari yule.
Yule hatari, yule dogo yupo vizuri kabisa.
Top scorer. Unamkubali sana Mzize.
Vizuri tu.
Kipi kinakufanya mkubali sana Mzize?
Yule dogo kwanza anajiamini, sawa. Ni mtu ambaye ana nguvu. Anaweza kafanya purukushani na kuweza kufanya jambo lolote.
Jambo lolote atafanya. Kwa unaamini leo atafanya jambo hapo?
Ndio. Vizuri tu.
Bwana, vipi utaki kumuona mume mpya mjini hapa? Bwana harusi?
Bwana harusi.
Utaki kumuona Azizi Stefani Ki?
Aziz Ki.
Au hujui kama ameoa?
Na yeye nategemea tu nimuone.
Au hujui kama ameoa?
Nategemea naye nimuone.
Unategemea naye umuone.
Ndio.
Basi utamuona.
Haya.
Haya bwana, kila la heri.
Asante sana.
Haya poa.
Asante.